Raha ni mkulima lakini pia ni mzalishaji na msambazaji wa miche ya mboga mboga.
Ni mnufaika wa programu ya BBT ambapo serikali imenipatia shilingi milioni 20.
Baada ya kupata fedha kutoka Wizara ya Kilimo kupitia programu ya BBT, imetusaidia kutoka kuzalisha miche 3,000 ambayo tulikuwa tunazalisha mpaka kufika miche 400,000 kwa mwezi. Lakini kitu kingine ambacho tumekipata kupitia programu ya BBT, tumeboresha na kuongeza nasari nyingine kama hizi mbili. Pia tumenunua shamba la ekari 10 ambapo tumechimba kisima, tumeweka drip baadhi ya ekari, lakini pia tumejenga mnara ambao unabeba wafanyakazi. Kwenye mnara huo huo juu tunaweka store, lakini juu kabisa tunaweka matenki. Hizi ni fedha ambazo tumezipata kupitia Wizara ya Kilimo chini ya programu ya BBT. Kwa hiyo tunaomba serikali inapofika mwaka 2024 iendelee kuwakumbuka vijana na wanawake katika mradi huu wa kilimo.
Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa programu hii. Kupitia hii programu pia wadau kama SAGCOT na wengine pia wameniunga mkono. Nimeajiri vijana 35 wa kike na wa kiume.
Mwaka 2023 umekuwa mwaka wa mafanikio kwetu sisi kama vijana na wanawake. Lakini tunamtakia Rais Samia heri na fanaka katika mwaka 2024, aendelee kuwakumbuka vijana na wanawake kwenye kilimo, kwa sababu vijana na wanawake ndio msingi wa chachu ya maendeleo kwenye kilimo.